Tatu zilizopita, yani ile siku ya wameiachia leo, kesho ikaingia trend, tukaiona katika nafasi kama 15 10 na ngapi, mpaka tunavyozungumza leo hii, hii ngoma iko nafasi ya 13 kwenye trend za muziki Tanzania. B2K Mnyama na Vanilla Music, kazi inaitwa Lala, imeombwa nawe mtaani hapo, nami nimeicheza kwa niaba ya kila mwamba ambaye anaisikiliza radio. Hii ni time ya Wakilisha, na kama kawaida kwenye Wakilisha huwa tunawakilisha mambo mengi sana ambayo yanajiri kwenye game yetu, na kuna story pia huwa tunaziwakilisha, matukio huwa tunayawakilisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukio niseme ni tukio sijui kubwa au katika matukio makubwa ambayo tuko nayo wiki hii ni tukio la Simba kutoka mbuga za Tandale, mbuga ya Tandale.
Mm. Dabasiba dabasiba Dangote.
Simba la Masimba Dangote, sio Simba tu, Simba la Masimba na nili Dangote.
Noma.
Diamond Platnumz amesema kwamba wamemtapeli ndege.
Mm.
Hii ni story ambayo imeanza kuonekana weekend jana kuanzia asubuhi asubuhi tu mapema Jumapili, watu wanamuona Mondi nini yuko zake airport, anaanza kuongea Kahama, nadhani alikuwa yuko Kahama, akawa anazungumza kuhusiana na swala zima la bwana watu bwana, vipi bwana, ndege ile kaka imekuwaje, eh?
Mm. Mm.
Imekuwaje brother, ndege yetu ile private jet, vipi bwana, mambo yameishia wapi na nini? Haya ni maelezo ya Diamond. Tumsikilize kwanza mzee wa kazi.
Sijajua, naweza kwamba pilot wangu anirushe usiku au sijajua, kesho inategemea. Nimeondoka kwa sababu naweza nikasafiri. Sijajua, naweza kwamba pilot wangu anirushe usiku au sijajua, kesho inategemea. So wafike mapema, nifanye show mapema, ni tuondoke.
Imekuwa kawaida sasa hivi kwa Diamond kutumia jeti kuzurura nchi fulani kwenda nchi fulani, miji fulani kwenda miji fulani. Tuna plani gani? Jeti yetu iko njiani au ndio hii ambayo tumetoa nayo Kahama?
Jeti yangu na mambo kidogo, nilinunua jeti, nimelipa fedha tokea kutapeliwa, lakini nimefikisha katika mamlaka husika. Ongea na pigia tu Mheshimiwa Mikie Mbarawa pia alisaidia, kampigia kakaangu Hamza anasimamia mamlaka ya anga pia naye alisaidia. Na sasa hivi serikali kwa ujumla pia inasaidia kuhakikisha napata haki yangu. Of course nilipa fedha nyingi. It was over, ilikuwa ni kianzio tulipa kama zaidi ya bilioni 4. Lakini sasa watu ambao waliwatumia wanataka kuletea ujanja ujanja. Ondoka kwa sababu naweza nikasafiri.
Sawa bwana.
Mm.
Kwa hiyo
Apart from that pia wanataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Naona nikisafiri nchi zingine labda anakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na iliyota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu, nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nipataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. So unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa nilipigiwa mwaka jana unajua. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jeti mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni umeshafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima, kuonekana kama tumetangaza uongo, tumeonekana tumetaka sifa, tushamaliza maisha ya sifa.
Nasikia kazi hiyo.
kivumbi leo.
Mm.
Diamond kashamaliza habari za masifa sifa yenu yani.
Mm. Imeisha.
Yeye kashamaliza. Aliagiza nani? Salam, nadhani Salam SK Mendes ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kwa habari za oa tayari ngoma hiyo.
Mm.
Jeti hilo. Watu wakawa hamna, hamna, hamna ndege, hamna ndege. Ushanielewa bwana. Lakini Mondi kazungumza kwamba bwana tulilipa kweli na jamaa wametuzingua, tulionekana waongo sisi, tumeonekana waongo, tunatafuta sifa wakati maisha yetu tumeshayaacha.
Mm.
Ndege tumeshaagiza ndege na kuja, watu wamepenya na B4.
Watu waliongea sana. Kuna watu waliongea sana kuhusiana na hilo. Wengi waliongea, walikuwa wanaamini kwamba ni uongo, wengine wakasema akileta sijui tuta, yani unajua kuna zile hawezi kuleta, hajanunua, anataka sifa, hana uwezo huo. Maneno yalikuwa mengi sana sana.
Kinachowafanya wanahisi Diamond ni muongo, labda leo nisitumie labda kwa sababu labda itatia mashaka.
Mm.
Nataka nifahamu leo kwa nini watu wanahisi Diamond ni muongo anapozungumza swala la yeye kununua ndege binafsi kubwa kuliko hizi za kwetu.
Swali zuri sana, alafu sijui niseme ni sio gumu kulijibu, lakini nadhani Watanzania sisi wenyewe tuna tabia ya sisi wenyewe kwa wenyewe kuangushana na kutokuaminiana. Yaani hiyo ni sijui niseme ni nature yetu Watanzania, sijui niseme ni tuna shida gani kwenye hilo swala. Yaani usiende tu mbali kwenye swala la kununua ndege. Ukija tu kwenye hali ya kawaida, labda tu msanii kaperform wa Nigeria sehemu nyingine, anaweza akasapotiwa akashangiliwa vibaya mno, alafu akaja kukompea na kwetu. Ukienda kwenye comment za wasanii wetu wa Tanzania, unaweza muda mwingine ukasema mimi viatu vyao siwezi kuvivaa. Akiimba atakosolewa. Si umenielewa?
Ndio.
Akiimba tu atakosolewa. Lakini akifanya kitu chochote cha kipumbavu utaona itakavyokuwa stunt kwa Watanzania.
Kwa kama nitakuwa na ulimi mzuri katika mahesabu, kama nitakuwa na ulimi mzuri katika mahesabu, tangu Diamond Platnumz amejiunga na YouTube Julai, ilikuwa ni June 12, 2011, channel yake hiyo imeshapata zaidi ya watazamaji bilioni 2
Mm. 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 Mhm.
na milioni 323 na 750,165.
Mm. Mhm. Mm.
Hao ni watazamaji ambao wametazama katika YouTube channel ya Diamond zaidi ya bilioni 2 na milioni 300.
Hiyo ni pesa.
Au ni pesa, pesa ni zaidi ya
Hao ni watu, ndo nasema hivi, hao ni watu, ila hiyo ni pesa kubwa sana yani ukija kuwa convert au kwenye mfumo wa pesa.
hata eka ile 10 tu, eka tu ile 10 ya bila ya ads na nini ile, kwamba wanalipa sijui 18, sijui 18 ile. Chapa mara 18 hapa kama bi ngapi? 40, sio? Hii kama bi 40 hivi.
Mimi nadhani kuna namna ambayo JR
Eti minja. Zaidi ya subiri kidogo tuelewane, tusihame.
mimi na mm, mm, mm,
Tutulie hapo, tusiwe na haraka, tuna muda. Hey. Hii ni zaidi ya bi 40.
bilioni tunaongelea.
Ukipiga tu, ukipiga kwenye ile hesabu ndogo ile. Zingatia maokoto.
Alafu kama hiyo ni bilioni 40, kama ndege ametoa bilioni 4 ni ndogo sana. Yaani ni bado anabaki na maokoto ya kutosha.
Hivi unajua kwa nini nimeizungumzia YouTube?
Mm.
Kwa sababu Diamond Spotify kwa Tanzania ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kusikilizwa.
Mm.
Haujaokota hiyo Spotify, haujaokota Deezer, haujaokota Audiomack, hawajamtumia kama influencer.
Hapo ni YouTube tu. Mm.
Ana biashara tunajua kabisa anazifanya siku hizi mjini.
Kwa hiyo pesa ambayo ameisema hapo, na nadhani na ndio maana pia sijui nisemaje, si Watanzania wanataka mtu labda kama akidhulumiwa au hela ikiondoka au akifanyiwa kitu lazima ateteleke. Yaani unajua kwa hiyo bilioni 4 labda tungetegemea ateteleke. Alafu ndo aseme watu waanze ndio maana mwezi fulani ilikuwa hivi, kumbe hela ameyumba, kwa ndio maana aliyumba basi kweli.
Yani wamwone Kayumba, sio?
Yaani watu huwa wanatakaga evidence, si umenielewa? Lakini kwenye swala kama hili mimi sidhani kama iko correct haswa kwa Watanzania ndugu zetu.
Mi nadhani nikienda upande wa wale ambao wanahisi kuna shida, nadhani wasizungumzie kwenye kununua, wazungumzie kuitunza ndege binafsi.
Mm. Mm.
Maana kuna parking airport pale, ushaelewa eh?
Yes. Yes.
Bado haijaruka, wanaoirusha service ya ndege
Mm. Mhm.
ina shida kidogo. Ndio maana unaona hata watu wengi, hata wasanii wengi wa Marekani hawamiliki hivi vitu, bwana kodi mpaka leo,
Mm.
kwa sababu kuwa na ndege, kununua ndege si swala gumu kwa Diamond, lakini kuifanya ndege ikawepo kwake ndo swala gumu mimi naliona, ambapo kama watu wangejikita katika hoja, unajua kubishana, tusibishane tu, tuwe tuna sababu za kuzungumza kwa hoja.
Mm. Tubishane kwa hoja.
Kama wakijikita huko kwamba sawa unaweza ukanunua lakini huwezi kuihudumia ndege hiyo, inaweza ikawa sababu kwamba bana kweli bwana, uone hata Lil Wayne, Lil Wayne iko wapi? Chris Brown ya kwake iko wapi?
Mm.
At least hiyo inaweza ika make sense, lakini hivi hivi tu ananunua Mondi, hivi hivi tu ananunua. Na kingine ambacho watu kimewatia mashaka, ambacho pia nimeona kama kuna uwezekano anaweza akarudi akasawazisha, ila kama kuna kesi mahakamani, mi huwa ninajua kwamba Kesi ikishakuwa katika sehemu fulani, level fulani hivi ya kushughulikiwa kisheria, hutakiwi kumzungumza mshtakiwa au mshtaki wako, kwa sababu kila kitu kinachukuliwa kama sehemu ya kwenda kujitetea.
Mm. Mm. Yes.
Yaani kila kitu ni sehemu ya utetezi. Na nimeona watu wengi sana wamezungumza kwamba sasa Mondi, kwa nini hujataja jina la kampuni hiyo? Taja. Unajua kama kweli kesi iko mahakamani, ukisema fulani kanitapeli
Mm. Manake wewe umeclaim moja kwa moja.
na kesi iko mahakamani, ujue maana yake ni kwamba yeye anaweza akasema silipi tena kwa sababu amesimama mbele za watu na ninahitaji fidia kwa sababu kaniharibia biashara zangu.
Mm. Mm. Mm.
Haya ni mambo, ndio maana nasema haya ni mambo kidogo watu hawayafahamu. Inabidi tuwe tunaeleweshana.
Tupeane elimu.
Masuala ya kisheria ni tofauti kidogo na mihemko yetu.
Na ndio maana kama umemsikia vizuri amesema kabisa polisi wanajua kesi iko huku, si umenielewa? Yaani hajaenda direct kutaja ni nani, na sidhani kama anadanganya basi akainvolve hata polisi wanajua, si unanielewa? Yaani sioni kama kuna uongo hapo. Mtu mpaka shasema kesi inaendelea, polisi wanajua, na tunavyojua kesi zinavyokuwa, si kwamba leo umeenda kumshtaki mtu kesho unapata majibu. Inahitaji investigation ya kutosha, evidence za kutosha, sijui umenielewa, witness wa kutosha, si unanielewa?
Ndio. Ndio, ndio.
So it take times, especially kesi ya mabilioni ya pesa, si kitu cha kusema leo kesho imefanikiwa. Kuna hizi kesi zingine, hizi kesi za ubakaji, kesi za nini, evidence ikipatikana chap, mtoto kasema, mtu kasema, fulani aliona, imeisha. Lakini kwenye swala la pesa hashiriki mtu mmoja. Hiyo mpaka inafika bilioni 4 kuna watu wengi wako involved humo ndani. Si unanielewa eh? So it takes time.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi nahisi kama Watanzania tunatakiwa kusapoti sana kuliko kukandamiza sana. Yaani kuna muda mwingine mambo ya utimu tunatakiwa tuweke pembeni, kwa sababu kama sisi tusipo kivalue kitu cha kwetu, tutaweza kuvalue kitu cha nani kingine. Kwa nadhani tungekuwa tuna nguvu ya kutetea sana vitu vyetu vya ndani.
Nadhani kama nimekuwa na kumbukumbu nzuri, kamtaja Mheshimiwa Makame Mbarawa.
Mm.
Kama mimi niko sawa, kwa sababu kuna Mbarawa wako wengi Tanzania, ni majina yetu haya.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna kipindi alikuwa ni waziri wa usafirishaji, alikuwa ni waziri wa kazi, usafirishaji na mawasiliano.
Mm.
Na unajua masuala ya usafirishaji ndo anahusika, masuala ya ndege na nini, kwamba aliwasiliana naye.
Yes. Mm. Ni vizuri. Mimi nahisi hiyo kesi ni vizuri tukaisubiria tu.
Kwa sababu kama kutakuwa kuna mwanya wa Diamond kuliweka tena sawa ili swala, ili watu waache kunani kumwekea doubt, nadhani anaweza akazungumza kidogo akanyosha maelezo, especially hapa kwenye tutajie jina la kampuni, kwa nini haitajwi.
Yes. Yeah. Mm.
Anaweza namsaidia, yani namsaidia kujaribu kuweka vitu. Mimi nishamuelewa binafsi, nimemuelewa, lakini si kila mtu ni JR.
Mm.
Na hata mimi nikizungumza pia still watu watahitaji kupata watarifaa kwake kwamba bwana sawa, tushakusikiliza, yeye muhusika anasema nini.
Mm.
Sasa yeye muhusika anao uwezo wa kusema kwamba jamani, siwezi kufanya kwa sababu hii, au nitafanya hii kwa sababu hii, ili kila kitu kikae sawa. Mimi nahisi anaweza, niko sawa.
Sawa, tumetoka huko. Ngoja nikupe hichi kitu alafu nitakwambia nini kime. Yes, kitu kizuri kabisa ambacho ukijui kuhusiana na hiyo sauti uliyoisikia hapo. Huyo sio Muhindi. Huyo sio sijui wanamuita Priyanka Chopra kaimba hapo. Huyo ni Yami. Yami huyu huyu, Yami TZ ameenda kufanya show kubwa kabisa ambayo imempa nguvu kwa namna moja au nyingine, maana amepokelewa na watu wengi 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 mno. Ye mwenyewe amefurahi kwa sababu hakutegemea kuifanya kitu kama hicho, na amewakaribisha Watanzania wote kwamba yeye jamani anaimba lugha zozote. Nimesema tuiwakilishe hapa kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Mimi nimeona Yami ni moja kati ya watu ambao wana sauti, anajua kucheza na sauti yake. So kwenye kuwakilisha nikasema JR lazima nikupe hii hapa ndugu yangu. Kwa hiyo kwenye masuala ya viwanja viwanja huko weekend hii tumeenjoy baada ya kumuona Yami akiperform nyimbo za Kihindi live. Kumbuka hakuna playback hiyo. Yaani hiyo ni kashika mic, anatembea mwenyewe.
Anatembea.
Alafu hivyo vidude vinapigwa tu na Wahindi. Tin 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 tin. Sio unanielewa?
Nzuri. Yami ni mwimbaji, yani kwa namna ambavyo ninavyomuona Yami ana kitu.
Yes. Mm.
Yani so mtu wa kawaida.
Kwa sababu JR, nyimbo za Kihindi zina pumzi. Nyimbo za Kihindi inahitaji pumzi ndefu sana.
Zinahitaji pumzi. Nilishtuka nyimbo za Kihindi zina pumzi, nikaona
Yaani zinahitaji pumzi. Kwa sababu yani akisema oh, sio mimi huyo. Huyo nakataa, huyo siwezi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, Tumekuwakilishia hayo hapo mezani. Najua time imezidi kwenda sana, ila kuna mambo mengi sana. Baadaye utakuja kudili na sisi hapa hapa. Kubwa hiyo. Enjoy.
Haya, sasa tuvute kwanza pumzi, nyuma ya pazia inafuata. Na kama unavyofahamu mjini hapa bwana ni pamoto. Mambo ni mengi na kila mtu anazungumza kile ambacho anachokiona kipo sawa, na kila mtu anasema kile ambacho anaona na anaamini kabisa kwamba kipo sawa. Na wenyewe tangu wakubaliane kwamba tupangiane kitu ukunileta mimi mjini, basi mambo yamekuwa bulbul bana. Yaani ukisikiliza redio ukosi kitu, tulia hapo hapo. Nyuma pazia inafuata.
Maisha.